Vitoa machozi vilimkaribisha kinara wa Azimio Raila Odinga alipofika eneo la tukio la Mukuru kwa Njenga.
Wache kurusha tear gas na askari.
Wafuasi wake wakiandamana naye unyo kwa unyo na kinara Raila Odinga hadi kwenye jalala na kushuhudia mwenyewe ukatili huo. Odinga akihutubia wakazi alitaka wale waliotekeleza mauaji hayo wachukuliwe hatua za kisheria.
Wale wote ambao wameua Wakenya mpaka wawekwe ndani, washtakiwe na wanyongwe na wanyongwe.
Nairobi tuna shida ya polisi. Nairobi kuna shida ya polisi. Sasa hata saa hii baba amekuja kuona watu wake, kwa nini tear gas inapigwa jameni? Nataka kuomba polisi, hakuna haja ya kuwapiga wananchi ambayo hawana hatia.
Saa chache kabla ya mazungumzo aliyoitisha Rais Ruto, Odinga sasa ameshikilia kuwa hana haja ya mazungumzo tena.
Mwaka hii wameua sasa karibu zaidi ya 100. Mtu kama hawa mikono yao imejaa damu, mikono yao imejaa damu. Hatuwezi kuongea na hawa watu. Kwa hiyo mimi nasema no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue, no dialogue. Tunataka action.
Kule Siaya wanasema no dialogue. Wangapi wanasema no dialogue?
Yale ambayo tumeona hapa, nataka pia niwaulize, nataka kufanya mazungumzo na watu wanawaua. Wangapi anasema mazungumzo tawe?
La kwanza, dialogue or no dialogue.
Anataka uchaguzi mpya ufanyike na bunge kuvunjwa.
Bunge ivunjwe, wabunge waende nyumbani, uchaguzi ufanywe upya. Mnakubali namna hiyo?
Mkuu wa polisi kaunti ya Nairobi ametakiwa ajiuzulu.
Yule bwana nani ati bwana Koome ashtakiwe, yule mwingine anaitwa Bungei, Bungei ashikwe, ashtakiwe. Bungei must go, sio?
Hata kama Koome ameondolewa kama yule msimamizi wa polisi hapa Nairobi, tunataka huyo Adamson Bungei na yeye pia aondolewe, kwa sababu haiwezekani watu wanauawa kinyama, wanafungwa kama takataka, wanarusha ndani ya maji nyuma ya kituo cha police station, si ndio?
Hapo awali mwili uliopolewa kwenye jalali hilo, ila vijana walibeba mwili wakiwa na nia ya kupeleka kwenye kituo cha polisi. Juhudi zao ziligonga mwamba na mbio za paka na panya zikaanza, polisi wakifyatua vitoa machozi. Lengo lao pia lilikuwa kufikia kituo cha polisi wakiwa na nia ya kukiteketeza. Polisi waliongezwa kudhibiti hali. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.